Nikawa nimelala, nikaota kwamba tuko kwenye sehemu ya uwazi. Tulikuwa tuko watu wengi na watu wengi, wanawake, wanaume, watoto, yani watu wa namna tofauti tofauti. Ghafla nikaanza kuona kwamba kuna namna fulani hivi unaanza kuona kama nguo unaziona chini. Pale tena unaona nguo chini. Yani hauoni hata kile kitendo cha mtu ameenda. Yani wala hata umuone wakati anaenda. Naona tu nguo zimeachwa chini. Naona tu nguo zimeachwa chini. Kwa kuangalia, kwa sababu nimekuwa nikijifunza pia kuhusiana na masuala ya rapture, nimesikia na nimekuwa nikifuatilia. Nikajua kwamba hii ni rapture. Nikajua kabisa huu ni unyakuo. Nilivyojua ni unyakuo, nikaanza kusema jamani unyakuo, unyakuo. Nilikuwa niko na baadhi ya wamama hapa kanisani. Sasa wakati niko mimi nahangaika, yani niko natamani sana na mimi ninyakuliwe. Yani natamani, nakimbia kimbia kila mahali, natamani ninyakuliwe. Nilikuwa niko na wamama fulani. Sasa mama mmoja wapo ikawa sasa yeye kama vile anapepea hewani, anakuwa tu kama anapepea, anapepea, anafika hapo hewani afu anarudi. Lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaenda ni tofauti na walikuwa anaenda wale wengine. Kwa sababu wale wengine ulikuwa humuoni akienda. Unaona tu nguo chini pap, kama ni pochi, kama nini, viatu vyote unaviona chini. Kila kitu unakiona hapo chini pap. Yule mama lakini akawa anaenda na nguo zake, namuona kabisa na viatu amevaa, lakini anarudi chini. Anaenda tena anarudi chini. Baadaye akarudi chini kabisa. Basi ndio mimi nikawa nakazana kweli na mimi niende at least hata ninyanyuliwe siwezi. Nikawa kuna kama mti umekatwa, gogo limekatwa nusu. Nikarukia pale kwenye lile gogo at least, yani ili kama vile nianze kwenda juu sasa. Lakini haikutokea. Nikatamani kuruka mwenyewe sijaweza. Kulikuwa kuna mali kama vile simenti, ukuta wa simenti umejengwa. Nikaenda pale kwenye ule ukuta wa simenti. Yani kama vile at least niwe sehemu ya juu ili kama ni Roho Mtakatifu anichukue kutoka pale sasa. Yani nakazana kwa nguvu zangu mwenyewe, nakazana, nakazana. Naona watu wanaenda, watu wanaenda. Lakini kulingana na namna ambavyo watu walikuwepo wengi katika lile eneo, yani idadi ya watu waliochukuliwa walikuwa ni wachache sana. Ni wachache, ni wachache sana. Tuseme kwa asilimia inaweza kuwa kama 10% au pungufu ya 10%. Sasa baada ya hapo ikawa ile zoezi limeisha na mimi nikawa bado nipo. Nikajua kabisa huu ni unyakuo na mimi nimebaki. Kwa hiyo nikawa nimebaki. Nikapata uoga sana. Yaani nikasikitika sana, nikajiona mimi ni mjinga. Nikaanza kujihukumu sana. Yaani nikajiona kama nimepoteza muda wangu miaka yote. Yaani nikajiona kama vile si, yani hata sikujui usemeje. Manake ile zoezi limeisha. Alafu ikawa ni giza tupu. Yaani ni giza lile, hakuna hata mahali penye mwanga. Alafu ndani ya hilo giza nikawa naona kama hata pumzi hamna, siwezi kuhema vizuri. Na ndio nimeshaachwa sasa. Nikiangalia sioni hata ndugu zangu. Hata nikiangalia sioni hata ndugu yangu. Ila kuna baadhi ya watu hapa kanisani niliwaona pia na wenyewe walikuwa wamebaki. Basi nikaanguka chini, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kupuuzia maelekezo yako. Maana kwenye ndoto ilikuwa ni halisi kabisa kwamba nimeachwa. Yaani ilikuwa ni halisi, ilikuwa ni kweli nimeachwa. Nikamwambia Mungu nakuomba unisamehe tu kwa kupuuzia yale yote uliokuwa unanifundisha. Maana hamna kitu nisichokijua, yote ninayajua lakini nimepuuzia, naomba unisamehe. Basi baadaye nikamwambia Mungu naomba sasa unipe neema ya kutembea kwenye hiyo miaka ya tribulation, hiyo miaka 7, nipe sasa neema, nisaidie namna ya kwenda. Na nikasema kwenye moyo wangu kwamba nitavumilia mpaka mwisho. Nikawa nimekamia kabisa, nikasema haijalishi hata kama nikufa nife. Nikawa nimesema nitavumilia mpaka mwisho. Lakini tunataka niwaambie kwamba yani ikitokea umebaki, huo uchungu unaoupata huko ndani ya moyo, yani jinsi unavyosikitika, yani natamani kwamba Mungu atupe neema, atusaidie tujue nini cha kufanya sasa hivi. Neema ya Mungu na nidhamu binafsi, tukae kwenye nafasi zetu wana wa Mungu. Mimi naendelea sana kumwomba Mungu sana kwenye maombi yangu, na sio mimi tu, naombea na ndugu zangu, naombea na kila mtu. Kwa kweli ni kitu ambacho hutamani mtu yoyote awe kwenye hali ya namna hiyo. Namshukuru Mungu. Sasa nilivyokuwa katika ile hali, niko na majonzi kweli, ninasikitika, naona ndio habari yangu imeisha, sina tena namna, ndio imeisha hivyo. Huko huko kwenye kigiza giza, nimekaa giza tororo, yani hata ukifungua macho huoni kitu. Sasa nikajikuta niko kama vile kuna mahali kama naona kamwanga fulani hivi. Nikawa napakazia macho pale kwenye yule mwanga, napakazia macho. Kamwanga kanatoka kwa mbali. Sasa nilivyokuwa naendelea kukazia macho, nikajikuta nafungua macho yangu ya mwilini. Nilipofungua nikakuta kumbe ni dirishani naangalia, ni asubuhi nimeamka. Ui, nikamshukuru Mungu sana. Nikamwambia Mungu asante, kumbe ni ndoto. Yaani kumbe ni ndoto, namshukuru Mungu. Naamini kwamba ni wakati mwingine tena wa mimi kutengeneza na Mungu, na hata kama na wewe uko hapa sikia maneno haya, ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Na alafu kitu kingine pia ambacho nataka kusema ni kwamba Baada ya hapo nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisamee, na nikamwambia Mungu naomba sasa unielekeze ni kitu gani hasa, yani ni wapi ambapo ninakosea. Nikamwambia Mungu anisaidie na anifinyange ili niwe sawa naye. Sasa baada ya hapo sasa nimeshaomba na kila kitu, nikawa nimejegesha tu pale kitandani nimekaa. Nilipokuwa nimejegesha nikaota kama vile kuna sehemu kama kuna kapondi. Kapondi sehemu kama kabwawa hivi kamaji. Ako kabwawa ni kadogo lakini kana samaki wengi sana. Na hao samaki wapo huko, lakini maji yaliyoko kwenye hilo bwawa yani ni kidogo, kama vile hata hao samaki wenyewe wana, yani kama vile samaki wengi kuliko maji. Watu wanakazana kweli kuvua wale samaki. Watu wameshatengeneza piles and piles za samaki. Yani wameshajaza masamaki, yani unaona kabisa kifurushi wameshajaza. Lakini mimi yani niko kama vile nina, yani kama vile siko serious. Kwanza mimi mahali ambapo ninavua samaki ni hapa, lakini naenda kuwaweka mbali. Kwa hiyo nachukua samaki mmoja hapa, naenda mbali, naenda kumweka. Nakuja tena, nakuja kuchukua mwingine. Kwa hiyo nikiangalia samaki niliovua wafike hata watano, lakini wengine wamejaza samaki kama wote. Kwa hiyo mimi akili yangu ikaniambia kwamba yani katika kuwashirikisha wengine sijafanya kazi ya Mungu sawa sawa. Naamini kuna na vingine vingi Roho Mtakatifu ataendelea kunisaidia, kunifinyanga na kunirekebisha. Kwa hiyo ndio hicho tu.
Amen.